Modogashe town when he led a food distribution exercise to affected families. Jama cautioned those handling the consignment that they will be personally held responsible in case of any mismanagement. And the foodstuff that will benefit 3,000 families include maize, flour, also salt, sugar, cooking oil, milk, tea leaves and porridge. The Kenya Red Cross says close to 400,000 people are in dire need of relief food.
Niliambiwa eti kuna 900 million imeingia katika hizi vijiji za Garissa County. Hiyo 900 million ni pesa mingi sana, lakini I don't see the value proposition. Sioni ile hakika kwamba imekuwa na manufaa ya ambayo sioni taathira yake ya uzuri. Hiyo ni mambo ya cash transfer. Lakini departments wote lazima wawe in all the sub counties. Hakuna ati department itakaa na Garissa na it's supposed to work in the sub county. Kama waziri sasa hapa niko na mawaziri wawili hapa. If kwa mfano Hassan, waziri wa agriculture, he has to have his staff here. Haiwezekani eti wote wamekaa kule Garissa. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo jukumu ni kwao, na mimi lazima nitajua kwamba, but I will give them timeline ili kila department iwe imekuja ikifanya kazi in the sub counties. Hatutakubali kwamba ati watu kule wakae tu Garissa na sub counties are suffering. So mimi leo niko hapa kuzindua mradi wa kutoa chakula ya kwa usaidizi na kwa walioathirika na ukame. Hii chakula ambayo leo kaunti yangu inaitoa ni chakula tunatarajia itawatosha hawa watu walioathirika for some time.
Now, Busia Governor Dr. Paul Otuoma has asked employees to ensure responsibility at work and serve the public. Speaking at the Agriculture College grounds in Busia, Otuoma said that some employees in the county have been